Tuzungumze na Akilimali Makame. Bana vipi?
Poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo fresh.
Fresh.
Bana, umeanza mwezi wa 4 kwa namna gani?
Sikukuu ya wajinga leo tumeanza nayo.
Hivi kumbe ndo leo tarehe 1.
Wajinga jana wamelambwa, leo sikukuu. Kwa hiyo tumeamka na vibe kubwa sana hii siku ya leo kwa sababu kuna mjinga kapigika saa 7 za usiku. Kwa hiyo
Kwani wajinga wamecategorized kwenye nini?
Sikukuu ya wajinga, mjinga kapigwa sikukuu ya wajinga. Kwa hiyo wajinga wanajulikana, wajinga wa taifa wamepigwa saa 7 za usiku. Yaani sikukuu ya wajinga afu wamedundwa. Kwa hiyo sherehe yao inakwenda sawa sawa.
Hivi eh?
Ndio.
Nasikia leo ni birthday yao.
Of course, kwa sababu wamenyukutwa. Watasherehekea kwa sababu lazima washerehekee kwa sababu ni siku yao hii. Lazima wajiachie, wajimwae mwae. Leo ni sikukuu ya wajinga na ndio siku wanasherehekea. Kwa hiyo wajinga washajulikana ni timu gani.
Lakini wenyewe walisema kwamba ile ni mechi ya kwenda kurelax, sio mechi ya kwenda kunani sana. Pengine labda ndio kilichosababisha matokeo yakawa vile.
Dunia nzima hakuna mechi ya kurelax. Labda golf, lakini mpira wa miguu hakuna mechi ya kurelax. Kama walikwenda kurelax wamepigwa 3. Haya, na hapa kwao walikuwa wamerelax, mbona walipigwa 3? Kwa hiyo ni aibu kubwa kupigwa nyumbani, nje ndani. Yaani kwa mara ya mwisho Yanga kupigwa nje ndani sikumbuki. Labda mimi nilikuwa sijazaliwa. Simba amepigwa juzi, jana. Yaani leo sio jana, leo Simba kapigwa nje ndani. 3 nyumbani, 3 ugenini. Ni aibu kubwa sana.
Kwani wale Rivers United wale wa msimu uliopita wale.
Rivers United. Yanga ile ilikuwa haina hela kipindi kile wewe.
Hohe hahe.
Hatuwezi kuzungumzia timu ambayo ilikuwa inaungaunga tukaiweka kwenye, kwani Mayele alikuwepo? Huyo Khalidi alikuwepo? Jumaa Shaban, Sojaa Pemba hakuwepo. Kwa ni wazi kabisa kwamba sisi Yanga ile hatuhesabii. Tunahesabu Yanga hii hapa yenye Mayele mbele, hapa kuna Mzize, huku Aziz Ki Stefani Mwamba kutoka Ouagadougou, alafu hapa nakuwekea Tuisila Kisinda, kuna Bernard Morrison, kuna Kennedy Musonda mzee wa mikimbio. Hiyo ndo Yanga yenyewe sasa tunaoitaka sisi.
Ile mikimbio mlosajili.
Hatari. Maasisti kama yote magoli yanafunga. Yaani hatuwezi kupigwa nje ndani. Awe Ahali, awe Mamelodi, awe Wydad Casablanca, awe Raja Casablanca, awe timu yoyote, yani haiwezi kutufunga nyumbani na ugenini. Haiwezi. Yanga haiwezi kufungwa na klabu yoyote kutoka hapa Afrika. Haiwezi kufungwa nje ndani na klabu yoyote. Sisi ni wamba. Tumejipanga, tumekamilika. Na ndio maana ukitufunga kwako, ukija kwetu tunakushona zile zile.
Hivi eh?
Ukitufunga kwako, kwetu tunakuja tunakushona Yeah, kwa hiyo hii ni Yanga kubwa.
zile zile. Kwenye ule uwanja wa Stade Mohamed 5 pale, mara mwisho Raja kuruhusu goli ilikuwa mwaka jana mwezi wa 4. Lakini jana au tuseme leo wameruhusu tena mbele ya Simba. Ahmed Ally anasema inaonyesha kwamba safu yao ya ushambuliaji iko madhubuti, imeimarika.
Yani hizo rekodi za kijinga. Mimi siongeleagi rekodi za namna hiyo. Mtu shapasuka umepasuka. Mambo ya rekodi hizo ni rekodi ambazo hazina maana kabisa. Kwa hiyo tuongelee vitu vyenye chanya. Ingekuwa ndo timu ya kwanza kwenda kushinda pale sawa, lakini imenyukutwa goli 3. Why tukae tunazungumzia rekodi za kipuuzi timu ya mgongo 3? Hatuwezi tukakaa kuzungumzia rekodi za kipuuzi. Nimesikia wanasema ndo timu ya kwanza kufunga goli si Morocco. Yanga ndo timu ya kwanza kuifunga mabao 3 timu ya Morocco. Nani mwingine kasha kuingiza goli 3 kwenye nyavu za timu kutoka Morocco? Timu gani nyingine kutoka Tanzania? Yaani hiyo ndo rekodi kubwa. Yanga ndo timu ya kwanza kuishona magoli 3 langoni mwa timu kutoka Morocco. Tena timu kubwa yenye daraja la juu kama Raja Casablanca. Tuliigonga hapa goli 3. Tulitoka 3-3, lakini sisi tumeingiza magoli 3. Atuangalia kwao. Hakuna timu kutoka Tanzania ambayo imewahi kuingiza magoli 3 kwa Raja Casablanca. Ni Yanga tu. Kwa hiyo ni lazima tuheshimu hiyo rekodi kubwa. Na matokeo tulipata point 1. Sasa timu imefungwa 3, tunaanza kuzungumzia goli kimoja. Haina maana.
Lakini kama makosa tu madogo madogo ya Joash Onyango tu, yale makosa ya ulinzi tu kawaida ambayo hayaathiri ubora wa timu.
Onyango hakufanya makosa. Mimi jana niliangalia mechi.
Hakufanya makosa Onyango?
Hakufanya makosa. Hao waliokuwa wanashambulia mpaka kafika kwa Onyango walipita wapi?
Yaani Onyango alianzisha mpira akampasia mshambuliaji akafunga au ilikuwaje? Kwa sababu mpira umetoka nyuma. Wamepitwa washambuliaji, wamepitwa viungo wakabaji. Mpaka wanaifikia beki. Ina maana kuna makosa yalifanyika mwanzo, ndio maana wale wakafika sehemu alosimama Onyango. Ndio maana wakafunga bao. Onyango alizidiwa kama walivyozidiwa viungo wakabaji mpaka wakaruhusu mpira upite mpaka ukamfikia Onyango. Ina maana kuna kosa limefanyika nyuma. Kwa hiyo yale ni makosa ya timu. Niliona Simba jana ilitumia nguvu nyingi sana, lakini Raja Casablanca jana hawakutumia nguvu, walicheza mpira wa kurelax. Walikuwa wanapiga pasi wanavyotaka, hawataki kufunga wakati mwingine. Lakini ni ubovu tu wa Simba ndio ulipelekea akafungwa mabao matatu. Hakukuwa na sababu. Na waambieni guys, ile Raja ikutana na Yanga tunapiga nje ndani.
We, wale
Raja kwa Yanga ashindi. Kwanza ingizi goli. Mpira wa kawaida.
Raja Casablanca wale wa jana wale zinapigwa tu
Wa kawaida sana mpira wao. Mimi nakwambia sasa huo ndo mpira wetu Yanga. Yaani mpira wa Raja ndo wa kwetu. Sasa emu angalia Yanga inavyo perform, wakina Sure Boy, wakina Mudathir. Alafu nenda kaangalie wanavyocheza Raja Casablanca. Ni wazi kabisa. Hiyo mechi ya Raja na Yanga, Raja anapotea
We
nje ndani na pasi nyingi, kwa sababu Yanga inacheza mpira mkubwa sana Afrika.
zinapigwa
Ndio maana sasa hivi hata watu wanaogopa wakiangalia Yanga namna anavyocheza kule shirikisho. Ni wazi kabisa unamuona Yanga anakwenda kuchukua ubingwa ule, kwa sababu Pyramids tuna kisasi nayo. Tunamtaka leo kesho.
Pyramid
Ya, tuna kisasi nayo. Kuna kipindi alitukuta hatuna fedha, tunaunga unga.
mkampeleka mpaka Mwanza.
Akatufunga. Tuna kisasi pia na Rivers United. Tunaomba kama inawezekana tupangwe na hawa watu wawili.
Hivi Pyramid au
Yes. Pyramid au Rivers, ili tuwaonyeshe kama Young Africans is a big team in Tanzania. Hakuna timu nyingine kubwa kuliko Yanga Tanzania. Yaani huyo Simba ambao wao wanajaribu kumfahamu, wanajitamba kama ni timu kubwa. Sisi kwetu ni timu, ni mtoto wetu yule.
lakini labda pengine kwa sababu anacheza Champions League, nyewe mnacheza Confederation huko.
Simba anacheza kombe la CAF. Yanga anacheza kombe la CAF. Yaani yale makombe ili uyataje lazima uanze na CAF. Kwa hiyo Simba anacheza michuano ya CAF, Yanga anacheza michuano ya CAF. Tuishie hapo.
Wote mko CAF.
Wote tuko CAF.
Kwa hiyo haijalishi ni CAF ipi.
Sema tofauti yetu sisi na Simba. Simba vurugu zote, kelele nyingi, hajawahi kufika nusu mashindano ya CAF.
Nyie mmefika
Sisi tumefika mwaka huu nusu, tunakwenda nusu.
mwaka huu.
Tunakwenda nusu. Tutauelekeza umma, tutaelekeza nchi ya Tanzania namna ya kufika CAF. Tutaelekeza Simba na kelele zao, tutaelekeza namna ya kufika CAF. Ni lazima twende semi final CAF, mashindano ya CAF tunakwenda semi final.
Mnaitaka hiyo semi final.
Kwa hiyo ni lazima tufike, kwa sababu timu tunayo, wachezaji wetu wako makini, tuna Mdaka Mishale, tuna mabeki kama Baka Mwamnyeto. Ni inatisha Afrika ile mibeki. Sijui kama tutabaki nao.
Na kesho mnakwenda Lubumbashi pale kama kidabi fulani hivi.
Sisi hatuna mchezo kwenye mechi. Tunakwenda Lubumbashi kushinda game. Kwa sababu hatuwezi kukubali kufungwa na TP Mazembe. Mazembe huwa anamuonea Simba, na mara zote tumekuwa tukimwambia Mazembe, wewe hapa Tanzania upawezi, lakini Mazembe amekuwa akijitamba Tanzania. Kama yeye Tanzania akifika anapiga anaondoka. Tukamwambia mkubwa wa soka Tanzania sio Simba. Mkubwa wa soka Tanzania ni Yanga. Akawa bado haelewi, lakini tumemuonyesha shughuli nzito. Amekuja kichwa kichwa akazana sana Simba. Tumemtungua mabao matatu. Tunakwenda kwake, tunakwenda kupiga 4. Akikaa vibaya 5 zipo.
Kesho 4.
Tunaitaka hela ya mama. Hatuna mzaha. Tunaitaka pesa ya mama. Kwa hiyo kama tunataka pesa ya mama, ni lazima tukafunge magoli ya kutosha ambayo yatawafanya Mazembe waogope kuja Tanzania kucheza na Yanga.
Lakini msimu hamjashinda mechi yoyote ugenini kwenye hatua ya makundi huyu.
Tumeshinda nyumbani, tumepata sare, tumefungwa game moja. Na ile game ya kwanza tulifungwa kwa sababu ya hofu na pressure ambayo tulikutana nayo kule, wakatumia advantage ya free kick zile, set pieces wakatufunga. Kwa hiyo baada ya kuzinduka dakika ya 10 tushapigwa 2. Tukarudi mchezoni, tukacheza ile game tukamaliza. Tukaambia mtakuja, mtakuja, mtakuja. Mkapa wamekuja, tumewafunga zile zile kwa sababu sisi hatutaki kuwaonea wale. Hawana baya. Tumewafunga zile zile. Kwa hiyo tunasema tujipange kama nchi namna Ya kuipokea timu ambayo imetoka vitani, imechukua ubingwa wa Afrika, namna ya kuipokea, maandalizi yaanze mapema, kwa sababu Watanzania mara nyingi kuna vitu vingi tunakuwaga hatujajiandaa. Hatujajiandaa, likitokea jambo tunashindwa namna ya kushangilia. Tuanze mazoezi kama nchi, namna ya kuipokea timu ambayo imetoka kupambana, imerudi na kombe la CAF kutoka huko mbele.
Yaani saa hizi nyie mnaanza kufanya mazoezi ya kupiga paredi kama ile ambayo mlifanya mwaka jana ile.
Sasa hivi tushamaliza paredi ya NBC itakavyokuwa, michoro imeshakamilika. Sasa hivi tayari tushamaliza.
Paredi ya NBC kama mshajihakikishia.
Tushamaliza, wewe elewa hivyo. Hata Mo mwenyewe amethibitisha. Mo Dewji ni tajiri.
Tajiri.
Umesikia, ni tajiri.
Tajiri anayepata hasara.
Tajiri ambaye akweli Simba hasara.
Hivi na unakubali.
Simba hasara. Simba hasara.
Sawa sawa.
Simba ni zigo la misumari.
Hivi inakuwaje hasara?
Simba ni junia la misumari, alibebeki. Umeona?
Hapo kichwa kipara.
Alibebeki. Kwa hiyo tajiri pekee anayepata raha kwenye mpira ni Gharibu. Gharibu apate hasara, anapata faida kutokana na timu imekaa kifaida.
Ukuta asemi tu Ghali.
Sio asemi Yanga
Hana hulka kusema, ujue ukuta naye anapata hasara ujue.
hajawahi kupata hasara wewe. Yanga timu ya kitajiri. Yanga timu ya kitajiri ndio maana apate hasara. Mashabiki wa Yanga wengi wanajitambua. Ndio maana apate hasara. Kila kitu anachokisema kinafanyika kwa wakati. Kwa hiyo ndio maana yeye apate hasara. Mo Dewji tajiri amesema Yanga wanakwenda kuchukua ubingwa huu wa msimu 2022 2023. Simba watajipanga wakati mwingine. Lakini ukienda kumsikiza Ahmed Ally leo atakwambia Simba lazima tuchukue ubingwa. Ukimsikiza ule kiongozi wao ule nani ule Try Again anakuambia ubingwa ni lazima. Wewe bana, wewe nani wewe Try Again? Ubingwa utachukua wapi? Hata kuiba muwezi huo ubingwa.
Walisema kuna mechi wanajua, yani kuna namna wanajua nyie mtakapo, yani wanapajua nyie mtakapoenda kukwama
Ya kuchukua ubingwa. Mpaka waloge walale bila nguo. Yaani Simba waloge walale uchi, watembee barabarani bila nguo, hawachukui ubingwa ngodo wa msimu huu, hawachukui.
wa msimu huu
Ila wajipange kwa ajili ya msimu ujao, bado tutachukua tena. Ila naangalie kitu kingine kwamba namna ya kutoka robo finali ya michuano ya CAF kwenda nusu finali, ili ndio somo kubwa ambalo mimi nawasisitiza wana Simba wakae wamwangalie Yanga anavyokwenda kutoboa
nusu finali.
nusu finali. Na nusu hatulembi mwandiko, tunapiga zigizaga mpaka finali. Ili uwe bingwa wa Afrika ni lazima uwe na viashiria, yani uwe na sababu za kwamba mimi nitakwenda kuchukua ubingwa. Vyanzo lazima uwe navyo.
Kama vipi?
Mimi nina vyanzo. Yannick Bangala Litombo amewahi kufika michuano anayocheza finali. Jumaa Shabani Soda ya Pemba amewahi kufika finali. Jizidu Kapele Morocco amewahi kufika robo nusu finali ya kombe la CAF. Huyu nani Mayele amewahi kufika kule. Tuisila Kisinda amewahi kulichukua kabisa, ana medali. Kwa hiyo mimi nina sifa za kwenda kuchukua Yanga, tuna sifa za kwenda kuchukua lile kombe la CAF, Confederation Cup, kwa sababu tuna vyanzo. Lakini ukiangalia ndugu zangu upande wa pili, hakuna hata mchezaji mmoja amewahi kufika hatua ya nusu.
Hivi
Nani pale amewahi kufika hatua ya nusu ya mashindano ya CAF?
hivi nani kipindi kile anachukua alikuwa ameondoka Chama wakati Berkane anachukua.
Nani? Chama kakimbia, ataweza mpira wa Morocco kule, kaweza Tuisila. Chama kakimbia mapema tukarudi nyumbani huku ambako hawataki afanywe hesabu. Hapa yani nchi hii bana. Mpira wa Tanzania Simba
Sasa naona hata CAF kama wanamheshimu sana Chama. Maana ukiangalia kwenye mechi za raundi mbili zilizopita yeye alikuwa ndo master kweli kweli
kacheza na nani bana? Haya, akawa mchezaji bora. Hii mechi wa wiki tuone.
kwenye mechi ya jana. Lakini jana wanasema kwamba pale chini wale viungo waliokuwepo wale Erasto Nyoni na Mzamiru walikuwa wanamruhusu anarudi sana chini, tofauti na mechi hizi zilizopita.
Hawezi bana. Chama atacheza mpira akikutana na viungo wabovu wabovu. Chama lini ka perform na Yanga? Hawezi, kwa sababu Yanga wana viungo, hawezi kuperform vizuri.
Jamani.
Labda kipindi kile game imeuzwa. Kipindi kile tumeuza maduka kibao Jangwani.
Nne moja hivi.
Lakini tokea maduka yameondoka, hivi ninavyozungumza, Simba hajawahi kushinda, ana game 7 na Yanga mfululizo hajashinda. Kwa sababu tuna viungo ambao Chama akifika akiangalia anaona ni ukuta likubwa, kumbe ni wachezaji wenzie. Anaona ukuta wenye waya yale manini, yani yale manondo nondo yale yamechongoka, kumbe ni mabeki na viungo wa kawaida tu. Anashindwa kucheza nao.
Anashindwa kupita kwa sababu tuna wamba pale. Khalid Aucho, Yannick Bangala, Litombo. Kuna Shua Boy, kuna Mudathir Yahya basi. Anakwenda wapi? Unapita kwa nani?
Na tarehe 16 hiyo sio mchezo.
Imeisha. Tarehe 16 inaisha, imeshaisha.
Imeishaje? Na hiyo tarehe 16 ujue kuna uwezekano ikawa mechi ya kutangaza ubingwa.
Sisi ubingwa tutangazikwa. Sisi ubingwa tutatangaza mapema kabisa. Kwa sababu Simba atakwenda kufungwa na EF. Akishafungwa sisi tunampiga Kagera. Sisi tukishampiga Kagera, sisi tunakuwa na pointi nyingi, tunakuwa tumempita pointi 11 ambazo hawezi kuzifikia kabisa. Na sisi tukija tukimkandamiza ndo kabisa imeisha.
Kama wewe kunyoosha tu.
Imeisha. Imeisha kwa sababu Simba hawezi kumfunga Yanga
Kwenye hii mechi ya tarehe 16.
kwenye mechi yoyote.
Yoyote ile.
Hawezi. Yaani Simba ili aje kushinda labda mpaka Samia Suluhu Hassan atoke madarakani. Simba ndo
Yaani Samia anazuia vipi? Yaani Samia anazuia vipi Yanga kufungwa?
sio kufungwa. Simba ili achukue ubingwa wa NBC Premier League, Simba ili amfunge Yanga, labda Samia Suluhu Hassan atoke madarakani, ndo Simba watashinda, ndo Simba watachukua ubingwa.
Kwani president anahusikaje?
Si ndo tushakwambia si Yanga yule.
Mama ni Yanga. Lakini haingii uwanjani.
Kama Yanga aingie, hata kama aingii, nguvu yake tu inaonekana. Yaani maombi yake tu yanatusaidia sisi kama wananchi. Sasa hivi tunatamba hivi, nyie hamuoni kama tunatamba wananchi?
Yanawapa nguvu.
Simba tunamuonea, tunaweza tukamkuta Simba hapa tukamchapa kibao afu hana kwa kwenda kulalamika. Ataenda wapi? Atasema kwa nani?
Hana lolote la kusema.
Mama ni mwananchi.
Siri hii unawapa watu.
Mama ni mwananchi. Na mwananchi, yani Yanga wakishinda, mama huwa anafurahi sana. Na hata zile pesa tumelengwa sisi wananchi. Basi tu alishindwa tu kusema bana, Yanga mkishinda mtachukua hizi.
Hivi hautamani hata mfano yani kama sasa hivi wao wako ligi ya mabingwa, nyewe mko Confederation, wao wa mabingwa, nyewe mwe mabingwa, mkakutane hata kwenye Super Cup ya CAF.
Akashirikisha na Makolo. Simba kuchukua ubingwa hawezi. Tunataka iwe hivyo, lakini Simba kuchukua ubingwa hawezi.
Nyewe mnatamani lakini wewe.
Hawezi kuchukua. Mimi siwezi kutamani kitu ambacho hakiwezekani. Unajua sisi sio kama tumeshindwa Champions League. Watu wanashindwa kutofautisha. Sisi Yanga tulipotea kwa muda mrefu kwenye haya mashindano. Tulivyopotea tumerudi kwa kishindo. Kwa hiyo tunaamini ili ujenge nyumba bora lazima msingi uanzie chini, alafu upande juu. Ndio maana tulijitoa kwenye mashindano ya CAF Champions League.
Mlijitoa wenyewe.
Tukarudi chini ili tujipange kwanza. Imetusaidia kwa sababu hivi ninavyoongea Yanga inashika nafasi ya 19 kwenye michuano ya kwenye Afrika, kwenye renki za CAF Afrika. Ukiangalia tunaanza ile michuano na Mungu alikuwa anashika nafasi ya 68, Yanga alikuwa anashika nafasi ya 70 kabla tujaingia kwenye ile michuano. Sasa unaweza kuona sehemu tulikokuwa ni mbali. Msimu mmoja tu ambao tumeshuka huku chini tunacheza shirikisho imetusogeza mpaka nafasi ya 19. Unaweza ukaona ni faida kubwa ambayo tumeitengeneza na maono ya mbali ambayo tulikuwa tumeyaona. Tulikuwa hatuna utayari wa kwenda kucheza Champions League kwa msimu huu kwa sababu ya namna tulivyojipanga, maandalizi yetu na namna timu ambazo zipo kule zilivyojipanga. At least wenzetu walikuwa na advantage ya corona. Waliweza hapa katikati kupata chochote. Walitengeneza jina kupitia corona, advantage ile wakapita nayo. Kwa hiyo kidogo wanaka uzoefu kidogo. Sisi tumetafuta uzoefu kwanza shirikisho. Msimu ujao Champions League kinawaka.
Msimu ujao mnaenda kuwasha mwenge.
Kinawaka. Yaani kinakwenda kuwaka.
Mbio mbio.
Yanga tunakwenda kubeba ubingwa wa CAF Champions League msimu ujao 2023 2024.
Wakati huo msimu wa 22-23, wakati huo huu mnaishia hatua gani?
Wallahi tunakwenda kubeba.
Nusu finali.
Hii tunafika finali.
Mnafika finali.
Ya Mungu mengi, tunaweza tukafungwa finali kwa matuta. Sio mbaya, lakini lengo la msimu huu medali au kombe. Kombe la CAF au medali ya CAF au vyote kwa pamoja tunavihitaji.
Au vyote kwa pamoja.
Yanga hatuna masiara. Tunataka kurudisha heshima ya Afrika Mashariki kwenye michuano ya CAF. Afrika Mashariki imekuwa ikiumia mara nyingi. Afrika Mashariki imekuwa ikilia mara nyingi. Yanga ndo mtetezi wa soka la ngazi za vilabu Afrika Mashariki yote. Yanga ndo mtetezi wa Afrika Mashariki kwa upande wa vilabu.
Lakini hivi karibuni si mnyama ndo amekuwa akitetea tetea sana kwenye
Anaenda anazurula anarudi bila medali. Anakwenda anazurula anarudi bila medali.
anapata hela lakini.
Kafika robo, hela hizo chache sana. Pesa tunaopata Yanga ni nyingi kuliko Simba akifika robo finali. Kwa msimu mmoja. Sisi tukichukua ligi kuu unajua tunapata shilingi ngapi? Tofauti na Simba, sisi tukichukua tunapata zaidi ya bilioni, tunapata bilioni 3 na milioni 500.
Kama mshindi wa kombe la NBC, kwa sababu tuna bilioni 3 ya bonus ile mkataba wetu wa Yanga na Azam. Kuna bilioni 3 pale, kama tukishika nafasi ya pili au tukiwa bingwa tunapata bilioni 3 kama bonus. Na ile NBC pale na ile Azam ukichanganya 500 ukija kuchanganya na bilioni 3 tunapata kama bilioni 3.5, hela ambayo Simba bingwa wa Champions League hatupati sisi, hela tunapata tukichukua NBC. Kuda dadeki.
Neno lako la mwisho.
Na hapa pole watani wetu.
Simba.
Na hapa pole, wamepigika pole. Huo ndo mpira. Na mwisho wenu unaonekana. Simba hamwezi kuwafunga Esperance ya Tunisia. Simba hawezi kuifunga Mamelodi Sundowns. Simba hawezi kuifunga Wydad Casablanca. Mwisho wenu umefika. Kwisha habari yenu. Dada Poa.
Poa poa.